Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilijua tu Mwijaku hawezi kuacha kuzungumza kuhusiana na hii video ambayo inaonyesha show ya Diamond Platnumz kule nchini Canada haikufanikiwa. Show ya Diamond Platnumz kule nchini Canada haikufanikiwa. By the way, alikuwa kwenye miji tofauti tofauti na hapa inavyoonekana alikuwa kwenye mji ule wa kwanza ambapo alifikia na akafanya show yake. Kiukweli show ilikuwa haina watu kabisa. Ilikuwa haina watu, watu walikuwa ni wachache na nini, lakini Mwamba alipiga show kwa sababu ndo kujitafuta. Anasema kwamba siku zote mwanzo waga ni mgumu sana, mpaka msanii kuja kujipata ni shida, lakini Diamond Platnumz anatengeneza njia kwa wengine. Kwa maana yake yeye ameanza, kuna wengine atakuwa amewarahisishia, watakuja na wenyewe watafanya, wataferiferi na wengine wataferiferi, lakini mwisho wa siku lazima kuna watu watatoboa kutoka nchini Tanzania. Zuchu yeye alilia kabisa baada ya kukosa watu Marekani. Lakini Babu Tale anakuambia kwamba mimi niliumia na nikamwambia hapana, usilie. Anasema kwamba hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida sana. Anasema kwamba angalia hata huyo ambaye unamuita hero wako Diamond Platnumz, naye pia aga anakosa watu. Unaona bwana, ni kitu cha kawaida, hata sio cha kulia. Unaona bwana, kwa sababu Zuchu uvumilivu ulimshinda kuona kwamba kumbe bwana nyumbani na trend, lakini huku watu hata wanifahamu, watu hata wanijui, watu hata wanipokei. Sasa Mwijaku amekuja na kuposti hapo show ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa haina watu kabisa, alafu anakuja kusema kwamba tusaidiane kwenye show za nje jamani. Anasema please Mfalme Alikiba wasaidie vijana, tazama Mwambino anachokipitia Canada. Huyu akaja akasema kwamba show inavurugika, show inavurugika. Huyu akaja akasema sasa hii si show ya juzi jamani Mwijaku. Huyu akaja akasema he jamani, kwa sababu kwamba sio ya jana hii, tulia wewe, video za show zinaandaliwa, ziko zinakuja. Huyu akaja akasema za kuedit hizo ndo zinaandaliwa huko, au sio? Huyu akaja akasema za kuedit sio. Kwa sababu kwamba Baby Zoo mwambie kuwa kuna msanii kutoka Niger anaitwa Omari. Okay, anaitwa Omarei. Anasema kwamba alijaza ukumbi huko lakini watu walisimama kama moja. Anasema kwamba akaimba mpaka akakoma yeye. Anasema kwamba tena zile nyimbo zake kali hakuna hata shabiki aliyecheza eti hata kutikisika. Anasema kwamba wakati wakawa wamemtolea mimacho tu. Anasema huyu Mwijaku fara kabisa, ana akili. Chenga, achaneni naye, sisi hata kama hajajaza tupo naye bega kwa bega kama CCM miaka 100 mpaka WCB, mchoke nyie kuimba. Huyo anaonekana yuko Canada. Hata alichokiandika hapa kidogo kinachanganya changanya. Kwa sababu kwamba kwanza hapo ilikuwa ni sound check jamani. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba kaa kwa kutulia wewe, ukisikia kelele nyingi ujue fimbo zimeingia. Endeleeni kufuatilia wasanii wenu wa kidimbwi. Anasema huyu mwacheni ni wa kimataifa zaidi. Huyu akaja akasema kwamba tumwachie trending za Bongo, Konde mwachieni kimataifa, asante. Akaja akasema kwa hiyo Nigeria alipo trend ni kwa babako buza au unawashwa nini wewe? Akaja akasema alitrend hadi Canada ila kaishia kupata watu 12 kwenye show, hadi na wengine wakaanza ondoka, wamesikia uvivu. Bado naongelea trending. Trending kitu gani bwana? Akaja akasema kwamba kumbuka ndiye anaye kulisha wewe kaka Mwijaku. Anasema ukifa sidhani kama tutakuona, maana wengi wetu tumekujua baada ya kumsema vibaya Mondi. Akaja akasema kwamba kwa hiyo toka amezaliwa amemlisha yeye. Anasema yeye mwenyewe kula yake ni shida, ataweza kuwapa wengine kweli? Akaja akasema msanii mkubwa Afrika Tanzania bado sana jamani, safari yetu ni ndefu mno. Kwamba bwana huyu ndo msanii mkubwa Afrika. Anasema Tanzania safari yetu bado ni ndefu, ndefu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kenge wewe, hata kama unatafuta riziki sio kwa namna hiyo aisee, unakera kweli kweli, shida iko wapi aisee? Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba ila Monde tunakuomba si shabiki zako, huyu jamaa mkatae bwana tu, maana anakuchafua sana, isitoshe unampatia riziki lakini dharau juu ya dharau. Anasema sijapenda popote ata kwamba popote atakaona kwamba popote utakaona comment hii, lakini akaonyesha kwamba popote utakapoona hii comment naomba uifanyie kazi. Sasa huyu jamaa ana chuki.
Sema sio uchawa tu, bali anachukia waziwazi kabisa. Show ya kuedit unaleta kwenye media ili umchafue mwenzako, anasema sio fair kabisa. Yakaja akasema jamani, mbona hii kama ni sound check. Yakaja akasema kwamba wanamsemaga Harmonize leo kimewakuta na wao. Du. By the way ni kwamba kwa sisi wa Tanzania, manake kwa mataifa haya ya wenzetu haya ya nje kidogo bado soko letu halijawa kubwa kivile. Kwa hiyo mimi nadhani ni kawaida tu. Kuna muda utafika mambo yatakuwa shwari. Kuna muda utafika mambo yatakuwa shwari. Sio kwamba eti siku zote mambo yataendelea kuwa hivi hivi jinsi ambavyo alivyo leo. Hapana. Zamani watu walikuwa hawaendi huko mataifa mengine kufanya show, lakini Diamond Platnumz akafungua milango. Walikuwepo kina Mr Nice walifanya show pia nje ya nchi na nini. Marekani huko wanasema Mr Nice ndo mtu pekee ambaye alijaza. Kuna ukumbi mmoja hivi pale Marekani alijaza, yani ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye wa kwanza kujaza ule ukumbi Mr Nice, na baadaye akafuatia Diamond Platnumz. Kwa hiyo walikuwepo wengine, Diamond Platnumz amejaribu na ameenda. Kuna wengine tena watafuata kina Harmonize hao hapo hivyo wanafanya vizuri, kina Rayvanny, kina Alikiba hapo hivyo wanakuwa wanaenda kule pia wanajaribu kufanya mashow manini. Kwa hiyo I think kadri muda unavyozidi kwenda maana yake milango inazidi kufunguka zaidi. Ipo siku pia dunia itatupia jicho Tanzania na kuiona, basi popote ambapo watakuwa wasanii wetu wanaenda basi wanapokelewa kwa ukubwa kama ambavyo wa Nigeria ambavyo wakikanyaga sehemu basi unakuta wanapokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu dunia sasa hivi imeshatupia jicho pale, unaona bwana. Kwa hiyo kila atakapoenda sehemu yoyote mafans ni wengi kweli kweli, mafans ni wengi wa kutosha, wanawasupport vya kutosha na nini na vitu kama hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.